Mungu wetu mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tunakutukuza Jehova, wewe ambaye ni Alfa, wewe ambaye ni Omega, mwaminifu unayetupenda. Asante kwa ajili ya uzuri wako na utakatifu. Mwaminifu, tunakupenda Jehova. Tazama, tunakuja kwako, utupe neno lako sawasawa na jinsi ambavyo Baba umetuandalia katikati ya msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV. Baba, ninakuhitaji, Roho Mtakatifu niongoze sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia kanisa lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za giza sizipi nafasi, kupitia jina lipitalo majina yote hazina nafasi. Naachilia damu ya Yesu itawale mwaminifu na kummiliki kupitia jina la Yesu, nikiomba Baba na kuamini, tawala na kummiliki, Bwana wa majeshi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya kitu unachotakiwa kujua msikilizaji wangu wa Tunduma FM lakini na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, ni mimi Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Lengo kubwa ni kuona ukisonga mbele, hasa kwenye utumishi wako. Lakini kama hujaokoka, tunaweka summary ya namna ambavyo unaweza ukaenda kuokoka ili upate hiki ambacho tunavyovifundisha. Kwa sababu mwalimu ni kuona mtu akisonga mbele, lakini pia akichukua hatua ya kile ambacho unahitaji kujua namna ambavyo unahitaji kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi ni mwalimu, na mwalimu sana ni kukuona, kukupeleka kwenye maandiko, kwa sababu sihitaji kusema cha mimi Mwaigaga au Yeremia Ebeneza Mwaigaga, hapana. Ni kuona ukiingia kwenye mafundisho ambayo yanaambatana na neno la Mungu ili kudhibitisha kile ambacho nachokifundisha kwako. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza juu ya habari ya tafsiri ya ndoto. Ndicho ambacho tulichojifunza Jumatano, lakini tunamwamini Mungu na tunamtukuza Jehova kwa jinsi ambavyo anatupa nafasi hatimaye ili tuweze tena kujifunza, na imekuwa ni mwendelezo tena wa pale tulipofikia. Tunaendelea na somo la ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Somo la ndoto ni fumbo, ndicho ambacho unahitaji kujua, kwa sababu somo la ndoto ni kwamba ni picha ambayo Mungu anakupa kile ambacho kinaweza kikatokea, lakini ndani yake kikiwa na tahadhari. Lakini kile kitu ambacho kina mafanikio yako, lakini mbele yake kikawa kinakuonyesha kile ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu ni haki yako kukipata, kwa sababu unavyoonyeshwa ina maana uchukue hatua ya kusukuma kwenye maombi ili ikupe matokeo ya kile ambacho Mungu anahitaji kukutendea. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani siku ile ya Jumatano kuna neno ambalo tunahitaji kujua. Kichwa cha somo leo ni tafsiri ya ndoto na maana yake, ili uiombee. Tafsiri ya ndoto na maana yake, ili uiombee hiyo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ambayo nilitaja kwenye, ukishaona tu kitu kinaitwa ndoto tayari kina matokeo matatu. Ndicho ambacho unahitaji kujua. Kina vitu vitatu. Kuna ndoto ya Mungu, lakini kuna ndoto ya shughuli nyingi, Lakini pia kuna ndoto ya shetani. Zote zipo ni ndoto. Kwa hiyo katika hivyo vyote ni kwamba ambacho kinatakiwa kujua, hii ndoto ni ya shughuli nyingi au hii ndoto ni ya Mungu ananielekeza kile ambacho nahitaji kutenda, lakini hii ndoto ni ya shughuli nyingi. Ndicho ambacho unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV kwenye YouTube. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 33 ule mstari wa 14 na 15. Ayubu 33 ule mstari wa 14 na 15. Hii ni ndoto za Mungu. Hii kwenye Ayubu 33 ule mstari wa 14 na 15. Neno la Mungu linasema, ndipo uyafunue masikio ya watu, kwa kuwa Mungu unena mara moja, naam hata mara ya pili, hajapokuwa mtu hajali. 15. Katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito uwajiliapo, watu katika usingizi kitandani. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo jepesi, na Biblia inavyoeleza habari ya ndoto, tunaweza nikasema pacha wake ni kama maono. Wengine hawaelewi maana ya maono. Maono unaweza ukakaa hujalala usingizi, lakini kuna vitu ambavyo ukawa unaona, ile ndiyo inayoitwa maono. Wakati kabisa unaelewa picha yote, lakini huoni, unajishangaa ni picha fulani nakuja tu ambayo ghafla unaanza kusema hivi, nimelala usingizi au nimefanyeje? Kwa ni matokeo ya maono. Lakini ndoto hii ni ya Mungu ambayo anaeleza juu ya habari ya Mungu. Usipojali au usipoelewa, Mungu anarudisha tena. Anarudisha tena ile ndoto. Haiwezi kuja vile vile, hata ikija vile vile, lakini na ujumbe ambao unahitaji kukufikia wewe ambaye ni mtumishi, lakini hata wewe ambaye sio mtumishi. Japo ambacho kinachotofautisha ni kwamba Mungu anavyokuonyesha ndoto, uwe unaabudu, uwe hauabudu, uwe umeokoka, uwe hujaokoka, anakuonyesha ili kile kinachotokea ama ni tahadhari ama uchukue hatua vile ambavyo Mungu anahitaji kuja kwako ili aweze kujidhihirisha hasa kwa jinsi ya picha ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu. Usipotambua hiki kitu kitakusumbua. Lakini najaribu tu kueleza hiki juu ya habari ya hii ni ndoto ambayo ni Mungu anasema kwenye Ayubu 33 ule mstari wa 14 na 15. Lakini pia ukitaka juu ya shetani naye anasema, hiyo sitasoma, ila Kumbukumbu 13 ule mstari wa 3 usome mpaka wa 5. Hizo ni ndoto za shetani. Kumbukumbu 13 ule mstari wa 3 mpaka wa 5. Hizo ni ndoto za shetani ambazo utasoma hapo, itakueleza zaidi, kwa sababu nakimbia sehemu ambako nakotaka tuende. Lakini Mhubiri 5 ule mstari wa 3, hizo ndoto huja kwa ajili ya shughuli nyingi. Hiyo ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi. Kwa hiyo shughuli nyingi na zenyewe zinakupa wote ndoto.
Kwa sababu neno la Mungu linasema, kwa maana ndoto huja kwa sababu ya shughuli nyingi, na kwa sauti ya mpumbavu kwa njia ya wingi wa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani hiyo ulikuwa ni utambulisho namna ambavyo ninataka uelewe vizuri, ili ninavyoenda kufafanua na kusoma baadhi ya vitu ambavyo ukiota maana yake nini. Na ninasema kila muda ambaye nikikutana na mtu akiuliza habari ya ndoto, ninajua tu kwamba hii ndoto ni ya shughuli nyingi, hii ndoto ni ya shetani, hii ndoto ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa namba moja, na kila ndoto iko kwenye Biblia. Unasema, mtumishi mwalimu, kwa nini anaongea hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho kila nitakachokuwa na kusomea na naambatanisha na kifungu cha neno la Mungu, jinsi ambavyo linavyothibitisha kwa jinsi ya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Namba moja, ukiota unapambana na nyoka au unaona nyoka, maana yake nini? Ukiota unapambana na nyoka au unaona nyoka, maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe. Hii tunaikuta kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa 4. Mwanzo 3 ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Si kitu chepesi ambacho tunaweza tukafundishana, lakini lengo langu ni kuona ukielewa jinsi ambavyo kwenye ndoto unaona nyoka, maana yake nini? Unavyoona nyoka ni kwamba ni shetani, anamuwakilisha shetani, kwa sababu hapa aliingia kwenye bustani ya Edeni, ndipo akamkuta mwanamke. Kwa hiyo wakati amemkuta mwanamke, na mwanamke akamwambia kihalali kwamba Mungu ametukataza, lakini nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa sababu ni yeye. Kwa nini? Alikuwa anafungulia mlango wa mauti, na tangu hapo mlango wa mauti kwa mwanadamu ulifunguliwa. Kwa hiyo unavyoota nyoka au unapambana na nyoka ni kwamba ni shetani au ni roho ya shetani au ni mpambano wa wewe na shetani. Kwa hiyo ndio maana unaona nyoka. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaona mnapambana na nyoka, lakini akikushinda ni kwamba unavyoamka ni kwamba huwezi kuwa na ushindi, kwa sababu tayari amekushinda. Lakini ukiona umemuua, amekufa, ni kwamba ndani yako na maana kuna ushindi ambao Mungu anakuonyesha kwamba tayari umeshinda. Lakini akikimbia, ina maana ujue pana shida. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana saa nyingine unaweza ukaona unapambana na nyoka, labda ameingia ni ofisini, ina maana ukimuua umefaulu, lakini kama amepotelea ofisini, ina maana ujue cheo chako au duka lako au ofisi yako ni kwamba si muda mrefu itakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ukitambua hicho, lazima uwe na matokeo. Ndo maana tafasiri ya ndoto na maana yake, ili uombe. Kwa nini? Kwa sababu unahitaji kwanza kuomba kwa Mungu ili Mungu aweze kuepusha hicho kitu. Kama umeshinda, umemuua nyoka, Ina maana ni ushindi. Kwa hiyo ni jambo la kumwambia Mungu asante kwa jinsi ambavyo amekushindia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivi vitu. Kwa hiyo kama huwezi kutambua hivi vitu vitakutesa sana kwenye maisha. Kwa hiyo unaona ameingia ndani, ina maana ujue hayo matokeo ni kwamba yeye ndiye anayetawala kwenye duka lako, yeye ndiye anayetawala kwenye nyumba yako, maana amepotelea humo. Lakini ukimuua ina maana ni ushindi. Ndio maana hata wewe unayeota ambaye hujaokoka lazima umpelekee hicho kitu ili aliyeokoka aweze kukuombea, ama la si hivyo uweze kuokoka ili uanze kuona ushindi wa kushinda kile ambacho shetani amekituma kupitia nyoka. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, ukiona unaota miiba maana yake nini? Ukiona unaota miiba maana yake, Mwanzo 3 ule mstari wa 18. Ukiona miiba imekusonga mingi, mara unakanyaga ni miiba, ina maana yake iko kwenye Mwanzo 3 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema michongoma na miiba itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni. Kwa nini? Kwa sababu wakati Adamu amefukuzwa bustanini, ndipo Mungu anamwambia kwa jinsi ambavyo uliamua kumsikiliza mwanamke, kwa hiyo adhabu, ndani ya adhabu ulizopewa ni pamoja na michongomo na miiba. Kwa hiyo ukiona unaota ndoto miiba inakuchoma, ina maana ujue ni kwamba kuna vitu ambavyo vinavyokuja kwako ambavyo sio vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Mwanzo 3 ule mstari wa 18 ilikuwa ni adhabu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni adhabu, lazima utambue hiyo adhabu ina maana ipo kwako. Kwa maana hiyo vitu vingi ambavyo utapitia ambavyo vitakuwa vina shida, ambavyo vimebeba shida ndani yake. Kwa hiyo namna ambavyo kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima uingie kukataa na kuomba toba kwa Mungu ili Mungu akuepushe na hilo balaa. Ndio maana wewe ambaye hujaokoka, ina maana utakumbana nayo. Kwa nini? Kwa sababu waliopewa kuomba ni wale waliokoka. Kwa hiyo wewe kama hujaokoka, mkimbilie aliyeokoka ili akuombee, ili hiyo miba uweze kuondoka, kwa sababu ndani yako Mungu anakupa tahadhari kwamba tayari uko mbele. Ina maana ni kwamba miiba yani shida na matatizo yatakusonga, yatakuwa mengi. Ndio maana unaona miiba na utakula na mboga za kondeni. Miiba kwa hiyo ni adhabu ambayo iko juu yako, na hakuna namna nyingine zaidi ya kuona mtumishi akikuombea ili kuondokana na hicho kitu. Lakini wewe uliokoka ujue ni matokeo ya hiyo. Ndio maana wewe ambaye umeokoka au wewe ambaye umeokoka lakini unarudisha kwenye kuokoka, ni hasara ukiwa unaona hivyo vitu. Kwa hiyo kazi yako ni kuomba kwa Mungu ili Mungu aweze kukusamehe na kukurehemu, lakini pia ili Mungu aweze kukuondolea. Kwa hiyo nakupa hivi vitu kwa jinsi ambavyo unahitaji kujua wewe uliye mtumishi wa Mungu, wewe ambaye hujaokoka, wape tenda waliokoka. Kama hujaokoka unataka kuokoka, nenda kwa mchungaji yote au kwa mwinjilisti au kwa mtumishi wa Mungu yote anayetaja kuwa Bwana ni Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, ukiona picha yako kwenye ndoto maana yake nini? Kuna mtu unaota unaona picha, ina maana picha maana yake ni jinsi ambavyo wameitangaza picha yako, wanaitafuta ili kuuawa, ili ufe, ndio maana yake. Kwa hiyo Zaburi 35 ule mstari wa 7. Zaburi 35 ule mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Kwa hiyo ukiona unaota picha yako wameibandika, na maana ni kwamba wachawi, ina maana wanazunguka na hiyo picha yako kwamba huyu popote atakapopatikana afe. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo maana wameamua kusambaza katika ulimwengu wa roho. Wakati Zaburi 35 ule mstari wa 7 neno la Mungu linasema, wamenichimbia nafsi yangu. Kwa maana hiyo wameandaa mashimo, wameandaa nafsi yao ili kuifukia. Lakini neno la Mungu linasema ukiona hivyo ni kwamba lazima uende kukataa roho ya mauti juu yako. Kwa nini? Kwa sababu iko only, na ndio maana unaweza ukawa unaota ndoto vibaya. Kwa nini? Kwa sababu wamesambaza picha yako ili waweze kwamba popote atakapopatikana huyu, ina maana ni kufa. Kwa hiyo lazima kama wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima ukatae roho ya mauti. Kwa nini? Kwa sababu wamekuchimbia tayari, wameshaitangaza kwa ajili ya kuona ukifa. Namna nyingine naweza nikakwambia lazima uombe, mwambie mtumishi wa Mungu ambaye ameokoka. Lakini kama ni wewe umeokoka, omba toba alafu na kuifuta hiyo roho, kwa sababu kwa Mungu hakuna ambacho hakiwezekani. Kila kitu kinawezekana kwa aminie. Kwa hiyo ukifuta, ina maana watapoteza uhalali wao wa kuitangaza hiyo picha yako. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, ukiona unaota ndoto unafanya mitihani darasani, maana yake ukiona unaota ndoto unafanya mitihani darasani, maana yake si jambo jepesi ambacho unaona ulishamaliza shule muda mrefu, una miaka 40, una miaka 50 au miaka 60 au 70, lakini unaota uko darasani, unaota wewe ni mwanafunzi. Maana yake Petro wa kwanza 2 ule mstari wa 2, neno la Mungu linasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajaribu kukwambia kwamba ina maana hivyo ambacho unachokiona hicho ni kwamba kiroho bado wewe ni mtoto mchanga. Kiroho ina maana bado hujakuwa. Kwa hiyo ukikua utaanza kuona vitu ambavyo ni mtu mzima, alafu pia unakula vitu ambavyo ni vigumu, maana chakula kigumu ni maalum kwa ajili ya watu wazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue hivyo vitu. Ukitambua hivyo vitu, kwa hiyo namna ambavyo unahitaji kujibidisha ili Mungu ukue kwenye kiwango cha kuwa mtu mzima. Unaweza kuwa umeokoka na miaka 30, lakini bado ni wewe ni Mungu anatazama kama mtoto mchanga au kama mtoto mdogo. Kwa nini? Kwa sababu mtoto mdogo huwezi kumpa bithi. Mtoto mdogo huwezi kumpa kande. Lazima umpe vitu ambavyo ni laini, umpe maziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili uweze kukua unahitaji hapa kutafuta bidii ya kwako, ili Mungu aweze kukusaidia namna ambavyo uepukane na hicho kitu ili uweze kuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Namba 4, ukiona unaota ndoto unasoma darasani, maana yake ni Waibrania 5 ule mstari wa 13. Ukiona unaota ndoto unasoma darasani, maana yake Waibrania 5 ule mstari wa 13. Kwa maana kila mtu atumiaye maziwa hajui sana neno la haki, kwa kuwa ni mtoto mchanga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ukiona unasoma darasani, ina maana hujui sana neno la haki. Kwa nini? Kwa sababu Waibrania 5 ule mstari wa 13 inaeleza wazi ni kwamba ni mchanga, inaelekeana na hiyo ya hapo juu. Lakini ukiona hivyo unaota ndoto, unasoma darasani au unapiga mtihani, uko kwenye mtihani, ina maana kuna hatua ambayo Mungu anataka akuvushe kutoka kwenye ile hatua. Kwa hiyo ukifaulu unaongezewa hatua ya kiutumishi, lakini pia unaongezewa na haki. Ndio maana neno linasema hajui sana neno la haki, maana ni mtoto mchanga. Unaweza ukawa umeokoka kama hicho cha hapo juu ndicho ambacho unahitaji kujua na kufahamu. Namba 6, nakupa mambo machache ambayo ujue. Namba 6, ukiona unafundisha, unahubiri au unaponya watu kwa jina la Yesu, maana yake liko kwenye Marko 16 ule mstari wa 15. Neno la Mungu linasema, akamwambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa hiyo ukiona unafundisha au unahubiri au watu wanaponywa kwa jina la Yesu, ina maana yake ni kwamba unahitaji kujua kwamba mbele yako, ina maana Mungu ameachilia utumishi ndani yako, ameachilia miujiza ndani yako. Kwa hiyo lazima usimame kwenye neno, lazima usimame kwa vile ambavyo unahitaji kujua namna ambavyo wewe iko. Kwa nini? Kwa sababu namna kingine huwezi kujua sana, lakini Mungu anajaribu kukwambia juu ya utumishi wako hapo baadaye, jinsi ambavyo utakavyokaa pamoja na wewe, namna ambavyo utatembea na miujiza hiyo. Kwa hiyo uking'ang'ania hapo kwenye utumishi wako, ina maana hivyo vitu vitakuja vitokee mbele. Ndio maana anasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Kwa nini? Kwa sababu ni haki yako.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona una fimbo kwenye ndoto, maana yake ina maana ni Bwana anakuambia mamlaka ulionayo. Ukiona una fimbo, ina maana anakutambulisha mamlaka yako ulionayo, ndiyo ambayo yanakupa kwamba uwe na fimbo. Ndio maana unatakiwa usome Kutoka 4 ule mstari wa 2. Lakini ukiona mauti kwenye ndoto, maana yake nini? Ni Zaburi 118. Lazima ujue kwamba sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima hivyo vitu utambue na ujue namna ambavyo unahitaji kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mtumishi Yeremia, mwalimu Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Namba yangu ya simu ni 0753 697 281. Tuna nusu saa tu. 0753 697 281. Bwana wa mabwana, mtakatifu wewe uliye Jehova, pokea sifa, utukufu, heshima na adhama ni kwako. Wewe ninakutukuza na kukuamini Jehova. Asante kwa ajili ya mafundisho haya juu ya watoto wako hawa, juu ya watu wako hawa, juu ya wana wako hawa, ambapo Bwana wamesikiza juu ya neno lako. Baba, upate kuwafundisha na kuwaelekeza namna ambavyo umeachilia kwenye madhabahu hii. Baba, nawaachilia mikononi mwako ili wakaweze kufanikisha sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelituma neno lako hili la ndoto kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Nikiomba Baba na kuamini yote haya ni kwa uweza na utukufu wa jina lako Yesu. Amen.